Watanzania mambo vipi? Watanganyika mambo vipi? Dada yenu hapa mpenda haki. Sasa bwana, kuna hii issue imetokea jana ya Wema. Watu wamefurahi Wema kupata mtoto, lakini naona kuna kitu kinatembea mtandaoni kwamba dada mkubwa Mange ndo amepublish. Kama ni kweli amepublish, amezingua. Kama ni kweli Mange umepublish, umezingua. Hebu tutoe tujue kabisa kwamba tunapambania nchi yetu, na katika tunaopambania ni watu ambao wana interest zao. Nataka niwahakikishie kwamba haya maandamano ambayo sisi tunayapigia kelele, kuna wana CCM kindakindaki ambao wanayasupport for 100%. Sasa hivi tunaongea haki, hatuongei ushabiki tena. Ndani ya familia ya Wema, familia, achana na hawa watu wa mtandaoni, kuna mtu ambaye ni muumini wa haki ndani ya familia. Yaani msihisi kwamba kwa sababu yeye amekataa upande wa haki ni sawa, amezaa mtoto, yule mtoto anaweza akawa mpenda haki, anaweza akawa Tundu Lissu yule mtoto, anaweza akawa Halima Mdee yule mtoto, yule mtoto ambaye leo hii unataka sijui aitwe kifo. Tunakosea bwana, sio kila kitu tukubaliana. Na hapa ndipo ilipo tofauti yangu mimi na wanaharakati wengine, na kuniona mimi kama snitch. Mimi siwezi nikakubaliana na kila upuuzi ambao unapublishiwa, siwezi nikakubaliana nao. Yule ni mtoto, hana hatia, wala hata hajui kama mama yake ni chawa, hajui. Kazaliwa zake, kaja zake duniani, anaweza. Mimi nimekuwa mpenda haki toka mwaka 95, nimejiunga mimi kwenye chama cha upinzani, nimejiunga kimoyomoyo, yani ile kijijini watu wanashabikia NCCR Mageuzi, kipindi hicho iko juu na CCM iko juu, utasema nini? Lakini mimi nikiwa mtoto mdogo wa miaka 6 mwaka 95, mimi nilimwacha bibi yangu ambaye ni diwani, sikushabikia, nikawa ninaimba chai, chapati, marage, mchuzi, badala ya kusema CCM nikawa na muimba Mrema, nikawa nampenda Mrema. Nina miaka 6, nimezaliwa 89, nina miaka 6 hapo, lakini mimi ninampenda Mrema kindakindaki. Lakini bibi yangu anaipenda CCM vipi? Wakati huo ana muda mrefu sana kwenye CCM, ni bibi, lakini alikuwa ni diwani ambaye wakati huo ana miaka zaidi ya 10 kama sio 10 yes, kwenye udiwani. Yaani yuko kwenye udiwani kindakindaki miaka mingi. Lakini mimi niliyezaliwa kwenye ile nyumba nilianza kuipenda haki nikiwa mtoto mdogo sana. Na nilianza hizi movement za kusema na mchague Mrema Mkapa kikojozi kipindi hicho, miaka hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, hebu tuache kuhukumu vya kijingajinga. Tusiwagawe hawa Watanganyika, wapo tayari kutusikiliza kwenye kila jambo. Wao wanawaza haki. Kumbukeni yule ni msanii, na tukumbuke kabisa yule ana watu wake ambao wanamsupport. Sasa huyu mtoto hatuwezi tukamuita jina baya. Hatuwezi jua huyu mtoto aliyezaliwa ni nani. Inawezekana aliyezaliwa ni Tundu Lissu, inawezekana aliyezaliwa ni Mange Kimambi, inawezekana aliyezaliwa ni Sativa mpenda haki. Lakini tusianze kuhukumu mpaka mtoto. Hebu tuache bana. Wao Watanzania wana interest zao. Tufocus na jambo letu. Tuna focus na maandamano. Haya maandamano yanaungwa mkono na watu wa CCM. Nataka niwaambie sasa. Mimi DM yangu nikikuonyesha utashangaa. Kuna viongozi tu wakubwa ambao wanasupport haya maandamano yaendelee. Sasa hii tusiwagawe Watanganyika, tusiwagawe. Tusiwagawe jamani. Swala la Wema limewafurahisha wamama wengi ambao hawajapata mtoto kwa miaka mingi, wamekuwa na imani. Kwa hiyo tusianze kudadavua sijui nini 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 nini. Mimi sitaki sana hizo mambo. Lakini lazima tujue kwamba hawa Watanganyika kila mmoja ana interest yake. Tusiwagawe. Tusifike mahali tukaingiza mpaka vitu vyetu vya kipumbavu humo ndani. Mtoto anaitwaje kifo aise? Alafu si kama ni kweli ni kweli, sababu mimi siamini sana, huenda watu wametengeneza. Tusiamini sana. Ni mtu ambaye umezaa Mange, una watoto pia. Na watoto. Yaani leo hii mtoto wako anaitwaje kifo? Kwa sababu na wewe kumbuka umeshawahi kuwa chawa wa CCM. Umeshawahi kuwa chawa. Baada ya kupata ufahamu ukawa huku kwa upande wa haki. Kwa hiyo mimi mtanichukia sana kwenye kusema ukweli. Na nachukiwa sana najua. Lakini nataka niwaambie tu ukweli. Hii nchi watu wake wana interest zao tofauti tofauti. Yaani hili ndugu zanguni hatuwezi tukalipinga. Kwa sababu kuna mtu hicho ambacho wewe unakikataa, yeye anakifanyia kazi ndo kinampa ugali, lakini moyo wake upo kwenye haki. Moyo wake upo kwenye haki. Hebu tuache sasa kushadadia mambo ambayo hayatuhusu, kwamba kwanza hayatuhusu.
Wewe ufurahi usifurahi, ndio Wema akashapata mtoto, wataendelea na maisha yao. Huyo mtoto atakuja kuwa nani hatujui, ni siri ya Mwenyezi Mungu. Sawa ndugu zanguni, tu focus, tu focus, tusikubali kutoka kwenye reli kwa vitu vya kipuuzi.